Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ni siku nyingine tena
Yep.
siku ya pili ya wiki.
Siku ya pili ya wiki. Okay, tarehe 5 leo.
Sijana ilikuwa Jumatatu, leo Jumanne, siku ya pili ya wiki.
Okay. Kwa siku ya 5 ya mwezi. Sawa sawa, ya mwezi wa 10. Siku zinaenda kwa spidi sana kiukweli. Tunamshukuru Mungu. Tuko vizuri, lakini pia naamini wote hatuwezi kuwa sawa.
Kweli.
Wale ambao wako sawa tunaombea kwa Mungu aweze kurecover, kama anaumwa ajisikia vibaya, kama ni msongo hapa na pale uishe, maisha mengine yaendelee kama kawaida.
Kweli. Na vipi mwanangu, nanili shuo ya mitandao ya kijamii jana kugoma bwana. Watu walihaha.
Ndio. Jana wanahisi kumbe kuna umuhimu fulani hivi kwenye haya maswala.
Kumbe maisha hayaendi bwana.
Unajua mtu ashazoea labda WhatsApp anaingia Facebook anaingia wapi? Yaani kwa baki ambapo anafanya kazi kwa ni Twitter peke yake. Twitter iko inafanya kazi nini?
Kuna Twitter, kuna TikTok, kuna YouTube.
Hayo ma YouTube zenyewe kwa, lakini hizi ambazo zinamilikiwa na mtu mmoja zilikuwa kidogo kama vile zimeshake. Zikasema zimesumbua.
Na nasikia jamaa alipoteza kiwango kikubwa cha hela.
Cha pesa ndani ya muda mfupi sana. Hao ndio wanaingiza hela. Hao ndio wanaingiza pesa sana.
Watu wanaingiza kwa masaa.
Mtu anaingiza kwa saa ma B, ma T, yani kwa sababu ni kwa masaa yale anapoteza kama dola bilioni 5, si bilioni 4 na mapointi hivi karibia 5. Kwa hiyo ni hela nyingi sana.
Ni nyingi sana.
Hela nyingi sana kiukweli.
Ese. Bwana, tuko na Mange Kimambi. Hapa naona leo ameamua kuamka na Harmonize bwana.
Konde Boy mjeshi.
Konde Boy Mjeshi, japokuwa naye ameanza kwanza kwa kugusia swala zima la jana kuweweseka kwa mitandao ya kijamii.
Mimi nafurahi kwamba hilo tatizo lilikuwa la dunia nzima. Hakuna mtu alikuwa anajifanya sisi tunakula bata, yani wote si mtu wa Chitoholi, sio mtu wa Marekani, sio mtu, yani wote tulikuwa tunapitia wakati mgumu sana jana, siku ya jana. Na mmiliki akaelezea tatizo bana, sasa imetokea hivi tatizo na tunalipambania tuweze kuweka mambo sawa.
Mange Kimambi anasema kwamba ameweza kwanza kuposti hii ngoma ya Harmonize ya zamani.
Natafuna navyotaka Lepatio Arusha twende tukabolta bata.
Nadhani hiyo ngoma watu tunaifahamu, au sio?
Yep.
Ya hiyo ngoma watu tunaifahamu ni Dully Sykes pamoja na Harmonize.
Saxi na Harmonize. Okay.
Sasa ameposti alafu akaja akasema hebu tuburudike kwanza baada ya Insta kutupa stress leo, ambayo ndo jana, kwa sababu aliposti night.
Okay.
Anasema dadeki Insta wamenipa stress leo. Hii, balaa. I say, hebu wasubiri kwanza nihamishe followers wangu kwenye app, alafu ndo walete hizi zao. Yani I can't wait nihamie kwa app. Hakuna nyau yeyote kuripoti posti zangu, wala siogope kufutiwa profile. Maana mimi ndo admin, alafu mimi ndo last say. Patanoga bla.
Kwa maana yake ameshaamua kazi juu ya kazi mdada.
Anasema Harmonize, I say, hivi unajiona ulivyokuwaga sexy? Hebu fanya lifestyle, hebu fanya lifestyle uchange bwana. Anasema dada yako na launch app yangu mwezi huu na wewe uje humo. Umekuwa na bode kama PDG badala ya kuwa na bode ya kistar. Alafu we mfupi unene inabidi ukemee kabisa yani.
Okay.
Wewe ni mfupi unene inabidi ukemee kabisa yani.
Au kemee. Okay, of course.
Asa by the way, hii nyimbo ndo ilikuwaga nyimbo yangu pendwa mwaka kwamba mwaka iliyotoka, alikuwa anamaanisha miaka iliyotoka.
Mwaka iliyotoka.
Anasema kwamba okay, mwaka iliyotoka, yani kwamba kwenye ule mwaka kipindi hii ngoma inatoka ndio ilikuwa wimbo wake bora.
Ambao umetoka ngoma ulikuwa ni wake bora.
Anasema kwamba yani bonge la comeback from Prince Dully Sykes.
Okay.
I say hii video ingetoka sasa hivi, I say watu wangecheza challenge huko TikTok mpaka pangenuka.
Pangejaa kila sehemu.
Mpaka pangenuka.
Okay.
So Mange Kimambi bwana, baada ya kusema hivyo, naona comment za watu hapa ni nyingi. Baadhi wameweza kugusia kitu cha unene. Kumbe watu hawapendi
Yeah, hawapendi Harmonize. Unajua Harmonize asili kapitiliza sana kikweli. Yaani kama sasa hivi ni mtu fulani mboli.
kama unene kupitiliza.
Yaani sio ni manager fulani, unajua yale ma manager maboss, yani sio tena msanii.
Ndio maana Mange Kimambi sasa amekuwa PDG.
Yaani asi mwili wake unakuwa ni ule mwili sawa, ni ana mwili ule wa mboni unaruhusu unene, lakini kama msanii ukijiachia hivyo na unaharibikia, inabidi sometimes balance body iwe hiyo ya kiasi.
Lakini wakina Peter Msechu mwanangu, mbona wenyewe tu wako fresh.
Sasa unaona Peter Msechu anakuwa wa mfano. Unaenda kama Peter Msechu, si nini? Kwa hiyo yeye of course kwanza yeye kwanza wengi mimi nimemjua kwanza Peter Msechu kama mnene mnene tu hivyo hivyo, alikuwa na mwili mwisi, hakuwahi kuwa mwembamba yani. Sijawahi kumuonaga mimi ni mwembamba, si kama Harmonize vile kwa mwanzoni, kwa mfano kama video hii, naona kama Harmonize bado kasa kijana kembamba, lakini sasa hivi kamenenepa kwa sababu anda nakulizika pia. Pesa anapata, yani hana stress yoyote.
Huyu hapa akaja akasema jamani, hii ilikuwa ni saa 8 za usiku.
Sawa sawa.
Anasema watu wamelala, wanajua bado Insta na WhatsApp hazifanyi kazi. Amkeni.
Ameshakata tamaa.
Amkeni. Sasa kwamba kumbe ni kote. Da, mimi nilijua kisimu changu kimezingua. Watu wengi walidhani hivyo. Mimi mwenyewe nilirestart simu hapa.
Simu zimezingua. Karibia mara 10. Nani yule nimemwona, yule Agnes yule kwa demu wa Uchebe wa kufeki. Anasema kwamba nimenunua MB karibia mara 6, nabadilisha nafanya hiki, lakini kumbe kosa ilikuwa sio MB wala sio simu yangu, nimelistart mno, lakini wapi? Nikasema namna gani hapa? Kumbe watu walikuwa wamepanic sana. Na watu hawaishi bila mitandao ya kijamii.
Hawaishi.
Kumbe yule jamaa atasema kwamba kumbe mimi na umuhimu fulani hivi. Kwa sababu walikuwa wamegusa sehemu ambayo ni nyeti, WhatsApp, kutumiana mapicha picha manini, Instagram.
Yaani unajua watu wameshageuza dunia kijiji kupitia hizi mitandao.
Ya mtu anaingia anaangalia nani kasema nini, huyu kasema nini. Siku inapita analala anapumzika, kesho asubuhi tena anaamkia hapo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tunajipa pole sana kwa wote ambao tulikutana na tatizo hilo siku ya jana duniani kote, ambao ni watumiaji unaambiwa zaidi ya bilioni 3.
Huyu hapa anasema kwamba yani kumbe si mimi tu, hadi nilifuta app zote. Baadaye nikagundua WhatsApp, Instagram pamoja na Facebook ni kampuni moja. So kuna tatizo ndo nikalala.
Alifuta tena akainstall.
Mbona jana watu tulitumiwa pia, mimi nilitumiwa na Voda.
Baadaye usiku walituma Voda kwamba kuna tatizo la kimtandao.
Kuna tatizo.
Pia msemaji wa serikali akaja akalisemea, akasema jamani kuna tatizo la kimtandao. Nikasema kumbe msemaji anaongelea mpaka na vitu vya serious hivi, inaonekana yeye ni mpenzi wa mitandao sana. Nikasema safi sana. Anataarifu watu.
Kwamba yake aliongelea.
Akaliongelea akasema kwamba jamani kuna mitandao ya kijamii Facebook iliguswa na wenyewe.
Hadi serikali iliguswa.
Sema namna gani? Nilikuwa nataka nitumie zile file, zile document haziendi. Kuna nini? Nataka kesho nizione asubuhi ofisini. Sasa si nikijaribu kutumia ina feli. Sasa hapo ikabidi sasa wafuatie na wenyewe wakagundua kumbe kuna tatizo, wakawa wametoa taarifa.
Sasa kwamba kumbe kulikuwa na shida. Mimi nimewapigia mpaka Halotel wakaniambia nizime simu kisha niwashe.
Na wenyewe kwa wajui. Na wenyewe kwa wajui kinachoendelea.
Halotel ndio alikuwa amelala yo.
Hawajui kinachoendelea. So of course jana ilikuwa kidogo inazingua.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mi mpaka nikaongeza bando lakini wapi? Nikazima nikawasha lakini wapi? Aisee, nilikuwa sina habari se. Unajua hizi mitandao zinatumika mpaka kwenye maofisi mengi sana ya watu.
Sana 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 sana.
Benki wapi unajua hata benki ukifika nimekurushia WhatsApp bwana, umecheki document.
Mshauri document. Achukue bana nani nimekutumia PDF. Kwa mambo ni mengi wanakuwa wanafanya hivyo, lakini wanakuwa imezingua sehemu kubwa sana.
Kwa hiyo ikizingua kwa shida.